Kaa chini afikirie kupigia simu, azunguke simu contact yake yote, akose mtu atapigia, atafute namba yangu kunipigia, kuniambia on Tuesday ati pia yeye atakuwa katika msafara wa baba. Hiyo ni jambo imenifurahisha sana. At the same time imempea a lot of question mark. Mimi nataka niulize watu wetu wa Mount Kenya a very simple question. Election ilikuwa last year, hata hatujamaliza one year, lakini leo nyinyi wenyewe ndio mnahitaji maandamano kushinda hata wafuasi wa Azimio. So mimi nashangaa kwa nini msiende mkatafuta William Ruto. Na mimi after kupata hiyo simu, na nimepata simu around sita leo, na si fake, na hiyo contact naweza hata waonyesha. Mimi nauliza watu wetu wa Mount Kenya, endeni mwambie Ndindi Nyoro Junior alikuwa number 1 kuwaweka box katika Mount Kenya. Number 2 mwenye alikuwa naika Mount Kenya zaidi ni mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Number 3 endeni mkaite mtu anaitwa Kithure Kindiki. Kwa nini saa hii kimewalamba mnaitisha maandamano? So mimi nauliza baba hivi, wacha watu wasiende maandamano, usiitishe maandamano tena. Maandamano ya kwanza, hao watu wakina Rigathi Gachagua, viongozi wa Mount Kenya, walikuja wakasema tukienda watu wa Azimio wakienda maandamano, vitu za Wakikuyu ama na watu wa Mount Kenya ndizo zitaharibiwa Nairobi. Saa hii watu wamefinywa na hii uchumi zaidi ni watu wa Mount Kenya. Na kama umefinywa sana na watu na hii uchumi, kwa nini hao viongozi wetu hata finance bill yenyewe wanaenda kupitisha ili mfinyike zaidi? Saa hii amjaanza kununua mafuta at 200 from next Sunday, that is date 1, kutakuwa na effect ya kitu inaitwa mafuta. Levy imeenda at 16%. Mtu alisimama tu na watu wa Mount Kenya anaitwa Wamuchomba. Na pia leo jana Ruto after kupingwa na mtu anaitwa Wamuchomba ametumia mtu anaitwa Kago wa Redia aende apige Gathoni Wamuchomba huko. Na mimi naambia huyo mama yetu na atakuwa spokesman wetu, spokeslady wetu after Martha Wangari Karua. Wamuchomba, usibabaishwe na watu, wasikupee stress. William Ruto was just a vifa ambayo itaisha Mount Kenya. So watu wetu wa Mount Kenya ambao sasa hivi mnahitaji Raila Amolo Odinga kushinda last year, nawaambia mkae chini kiwarambe, tupatane 2027. Na mimi naongea without fear of contradiction. 2027 hata mkosa kupea baba kura Mount Kenya, venye this year hamkumpatia kura, iende free and fair election. Tunajua baba hata last year alishinda. So come 2027 watu wa Mount Kenya, endeni mkapangwa na William Ruto, endeni mkamvoti huko, na nimesema nimeongea without fear of contradiction. So 2027 haiko mbali sana, ni 4 years around 3 months. So kama mnahitaji baba sana, endeni pale Mount Kenya, mchague spokesman wenu, muombe Uhuru Muigai Kenyatta msamaha, mkae chini na muambie baba sorry, na kumpea sorry ni nyinyi wenyewe, mjiandae muende maandamano bila baba. Asanteni sana.